Baadhi ya wanabiashara magharibi mwa Kenya wamelazimika kuelekea nchi jirani ya Uganda kununua mafuta ya petroli kutokana na uhaba unaoendelea kushuhudiwa katika sehemu tofauti nchini. Haya yanajiri huku baadhi ya wanasiasa kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wakitumia uhaba huo kukemea serikali katika kampeni zao huko Busia. Ruth Sarmwe anatupa maelezo zaidi.
Hii ndiyo taswira inayojitokeza katika vituo mbalimbali vya mafuta mjini Bungoma. Madereva walipiga foleni, kila mmoja akisubiri angalau kupata mafuta ili kuendelea na safari yao.
Nimetoka upande wa Chwele kutafuta mafuta, nimepita Mayanja hakuna mafuta. Kufika hapa watu wamekuwa wengi sana.
Hatuelewi nini inaendelea, 'cause around the town nimeona all over, we were only being served by only almost one petrol station in the entire town of Bungoma.
Hali hii inatishia kuongezeka kwa bei ya bidhaa na hata nauli, huku wanabiashara wengi wakieleza kuwa wanalazimika kusafiri mbali kununua mafuta hayo.
Zetu sasa wanavuka Uganda wakienda kukunywa huko mafuta, sababu huko mafuta iko na bei iko afadhali. Sababu nasikia huko mafuta ni 130. Huko kwetu mafuta imekuja jana, mafuta sasa ni 150.
Mpaka sisi pia tupandishe bei ya usafiri. Juu pia customer akikwambia unaenda mahali fulani, pesa yenye tulikuwa tunampelekea kama ni 50 bob, hapo tunaongeza inakuwa kama ni 100.
Sisi tunaomba serikali yetu kweli itupiganie, hata at least kama imepanda lakini isikosekane.
Wakiendeleza kampeni katika eneo la Bukalama, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, vinara wa Kenya Kwanza Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wameitaka serikali kuu kutoa majibu kuhusu uhaba wa mafuta ya petroli katika maeneo tofauti nchini.
Hapa Busia people are lining up. Ukienda huko sehemu zingine za Western Kenya, people are lining up to get fuel. This is unusual in a free market economy where there are no price controls. We want an explanation.
We can tell you we shall never let you down.
Ruth Sarmoi, NTV.